Hi ladies and gentlemen, welcome back to this channel. So guys, you want to mean that Elachi, this madam called Elachi, that trading video zake zimetambaa kila mahali, watu wakisema that alisimama akaongea vibaya kuhusu Gen Z wakati walikuwa wanapigana, wakati walikuwa wanaharibu bunge, akaongea vibaya and now amepoteza kijana yake. Hey guys, Kenyans, venye tunaelekea kama hivyo ndio tunataka watoto wetu waishi, my friend. Sisi haki Kenya imeisha. Juu let me ask you guys, mwalimu wakati anafunza shule, akifunza watoto wengine na anawafunza adabu na anawaambia msifanye hivi na hivi na hivi, yeye hakuangi na watoto? Si yeye hukuwa na watoto? So you want to mean that hatufai kuambiwa tusifanye makosa, tufanye vile tunataka. Juu mimi tuseme for example, nikuwe mimi ndio huyu Elachi, niongope kuongea what is hii kitu, nikose kuongea, nikose kuambia hii ni mbaya, wacheni hii ni mbaya, wacheni kufanya hivi ni mbaya. Niongope kusema ndio isifanyikie watoto wangu juu nimezaa. Sasa tukiwa na hiyo mentality ya kuwa ati mtu asiongee, pastor asipreach kwa kanisa, aseme usifanye vibaya, usiende kwa njia mbaya, juu akiongea akiwaambia msifanye hivi, inaweza fanyikia mtoto wake. Yaani akuwe na hiyo mind inaweza fanyikia mtoto wake. Tunaishi kwa dunia gani? Huyu mama alikosa nini kusema ati wacheni kuchoma mbunge, ati kama umechoka na Kenya uame Kenya uende? Huyu mama alikosea nini huyu mama? Hakuna kitu alikosea. Alijaribu kusema sasa mbona mnachoma inji yenu? Mbona unaharibu inji yenu, inji yako Kenya? Kama umechoka na kuishi Kenya, ama Kenya, henda hii ukaishi mahali unasikia unaridhika kuishi. Imekuwa ni kama ati alisema na amefiwa. Nani hata kwa hii dunia hata waifiwa? Nani kwa hii dunia nani akufi? So imekaa ni kama yani mnaongea sifu ni kama ni punishment alipewa juu aliongelelea watoto wa wengine vibaya, imerudi kwake. Like there is nothing like that guys. Na hivyo kama ndivyo ndio tunaelekea, my friend, watoto wetu wako kwa shida. Mi nilisema hii video nitaweka. Imagine nitaongea, wacha niongee nitoke. Juu venye watu wanaiput ni kifo ya kijana ya Elachi ni ameshutiwa akiiba. Ama ni nini imefanyika? Aligonjeka akakufa. Kama kawaida venye mtu ugonjeka akakufa, ama venye vifo zinakuwa kwa watu wengine. So Elachi hakuwa apate msiba ama juu alisema hivyo. Ama nikikuja nikwambie wewe unafanya hivi, mbona unafanya hivi na ni makosa unafanya hivi. Ninakwambia hivyo mtoto wangu ama mimi kinifanyikia ni ikuwe ni guys, sometimes vitu zenye mnafanya wengine, vitu zenye wanaongea ni vitu zenye hata hazi make sense kabisa. Wacha yangu ikuwe ndio make sense kabisa. Juu nimeongea, wacha niongee nitoke. Venye umwekelee huyo mama na kuanza kufuata zile maneno alikuwa anaongea, ati alikuwa anaongea vibaya kabisa, hiyo hapana. Hiyo hapana. Huyo mama alijaribu kusema msichome mbunge, msifanye hivi. Kama unaona Kenya inaendelezwa vibaya ama iko mbaya, we ama Kenya. Enda ukaishi kwa ile inji yenye unasikia unaridhika. Yeye alikuwa anajaribu kusema tu hivyo. Si hakusema ati okay, akarudi akasema ati ua, ati piga wao, hata si ua, piga wao, piga, piga, piga. Wapigwe, mwenye na misbehave, mwenye na mislead youth apigwe, afanyiwe discipline. Yeye alikuwa anamaanisha hivyo. Mbona ikarudi kukua ni kama alitaka sijui watu wapigwe, alitaka watu wauliwe. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo bana. Mahali tunaelekea sisi mayang wenye mnaona ni kama mna misleadiwa na some of our watu kwa mbunge. Hakuna kitu kama hiyo. Nyinyi wenyewe ndio mnataka mupelekwe venye mnataka. Na discipline ilikuanga kutoka kitambo, na lazima muambiwe hii ni mbaya, na kama unafanya vibaya lazima sheria ifuatwe ile inafaa ifuatwe. Si eti mtu akiongea ati inarudi inafanyikia mtoto wake ama inarudi inafanyika kwake, mnaanza ni kama hatukatai mitandao isahau kila kitu inabaki pale kwa mtandao. Sasa mmeenda kuchambua zile vitu Elachi alikuwa anaongea, venye alikuwa na zote mna.
Guys, mahali tunaelekea tusipo change tutakuwa mahali pambaya guys. Tutakuwa mahali pambaya. Hebu sikiza huyu jamaa anajaribu kueleza nini youth nini hii yenye anaongea ina make sense kweli? Kama ina make sense kwako, well and good. Kama i make sense, kama mimi kwangu i make sense, juu huyu mama venye anaongea namchukua ni sifu, ni kama aliongea nini alifanya ndio irudi Mungu ampunish. Ukinafanya vibaya uchukuliwa hatua. Anasema hivyo, anapanishiwa juu ya nini? Mungu anampunish, hakuna kitu kama hiyo. Kijana yake amekufa kifo ya kawaida ile yenye inakufa mtu mwingine, ikuwe ni ugonjwa, ikuwe ni nini, ikuwe ni siku yake imefika guys. Tuache kuongea vitu zingine sifu ni kama hatufikiri. Hebu tusikize huyu anasema nini guys. Mniambie ni mimi na overthink ama ina make sense kwenu?
Elachi amepoteza mtoto wake kijana, ama ni juzi amepoteza mtoto wake kijana, na anakuja kwa mtandao kama Gen Z ati tumhurumie. Mimi yenyewe sipendi sana mtu akikufia nasikia pole, lakini natafuta reasons za kuhurumia huyu mwanamke, mimi nakosa. Alituandikia kwa mitandao wakati wa finance bill, kama Kenya imekuchosha, kama unaona Kenya ni baya, weka suruali yako mbili na kiatu kwa Uhuru Bag, hama Kenya. Ndivyo alituambia. Sasa mtu kama huyo surely tunatafuta huruma tunakosa. Akatoka hapo kijana Bomas Morara alikuwa pale, kijana ameenda hapo kutoa maoni. Kwa nini? Si walikuwa wameitisha public participation? Kwa nini Gachagua anafaa kutolewa? The woman who was on the mic akichia piga ua ni huyo Elachi. Sasa maneno imekufanyikia yenye ulikuwa unafanyikia, sasa tena tukuhurumie? So wacha kitu inaitwa karma do its work peacefully. Unajua ukigonga huu mzee hapa umnyang'anye simu, ufike BS ujikwae uanguke ukanyango na pikipiki, si hutahurumiwa. Hiyo ni nature of balance. Nature of balance. So Elachi wewe Elachi ng'ang'ana, wewe ng'ang'ana na tuna ni Muluya. So chakula itakuwa mingi huko, Gen Z wa hiyo pande, kama huna form enda huko.